Here we go, here we go kwa mara nyingine tena, mabibi na mabwana, kwenye session yako ya taarifa na maarifa live na G hii hapa, na huwa nazungumza na mtu akiwa popote duniani, na hii ni mwendelezo wa kile ambacho tuliwahi kukifanya kwenye session zetu za nyuma. Niliongea na brother hapa anaitwa Noel, na Noel yeye yupo ndani ya Pakistan kwa sasa hivi barani Asia, na ni Mtanzania mwenzetu. Tuliongea mambo mengi kuhusiana na experience ya Pakistan, lakini kitu ambacho kilivutia wengi na kikazalisha mjadala ambao umezalisha hii session, inabidi niongee naye tena, ni stori yake na wazee wake.
Mambo yangu yalivyoenda vibaya, nilirudi kijijini. Nilipofika kijijini, wazee wangu unajua walifanya kitu gani? Waliniambia orodhesha shida zako kwenye karatasi. Nikamwambia nataka nipate kazi, nataka nifanye hivi. Alafu akanambia orodhesha matatizo yako. Nikaorodhesha matatizo yangu yote kwenye karatasi. Sina kazi, sina pesa, sina hiki, ninakuaga na hasira, ninakuaga na hivi na hivi. Wakachukua yale matatizo yangu wakayachoma moto, wakayachoma moto yale, yani wakachukua ile pepa makaratasi yangu wakachoma moto, alafu wakaongea mambo fulani hivi yani walikayateketeza na moto, alafu wakachukua zile uishi ninazotaka wakaziweka, wakazimwagia maji, alafu wakaziweka chini, wakafukua wakaweka chini kwamba tunazipanda hizi ziwe kama mbegu na zitamea. My brother, mimi nimerudi kijijini ya 2023 mwezi wa tatu, niliajiriwa 2023 mwezi wa nne nikawa promoted to managerial position. Nimetoka manager nikaanza kusafiri, nimeenda nchi karibia zote mwaka 23, 24. Afrika nimeenda nchi nyingi. Saa hizi mwaka huu niko Asia. Nimefanya vitu vikubwa kwenye maisha yangu, lakini kutokea kwa wazee, sasa unaniambiaje Mungu wangu ni nani? I make sense. Yes.
Siwezi kubishana na experience ambayo imefanya kazi kwako. Yeye kwa experience yake ya maisha, Noel anaona kwamba mifumo ya imani ambayo ni ya Kiafrika ya wazee wetu imefanya kazi kwake kuliko mifumo ya dini, kwa maana ya imani ya dini ya hizi dini tatu, kwa maana ya Ukristo, Uislamu pamoja na Uyahudi. Nazungumza hivyo kwa sababu ni idea ya monotheism, ndicho ambacho Noel hakubaliani nacho. Monotheism ni mfumo wa imani ulioanzishwa na mzee Abraham ambaye tunamfahamu kwenye Bible. Alitoka Mesopotamia, Uru ya Kaldayo ambayo ni Iraq ya sasa hivi, somewhere in Baghdad, akawa ameambiwa kuna, akasema kuna nguvu moja, Mungu mmoja ambaye anamwambia aende zake huku Kaanani ambapo ni Israel ya sasa hivi na Palestina. Na lengo ni kumsikiliza mtu na shauri kwamba huwa napenda kusema mara nyingi kwamba be informed not influenced. Sijui kama unanielewa kwamba hizi hapa ni taarifa, sio ushawishi. Kwa hiyo tunataka kujua upande wa pili, watu wanaoamini tofauti na sisi wakoje.
Kaka,
Here we go.
I say za siku nyingi.
E bana, fresh sana. Wazee umewasiliana nao wazee?
Yeah, nina keep in touch always. Nilisoma comment moja inasema huyo jamaa anasema amefanikiwa, mbona amepauka sana.
Unajua, okay, by the way Noel, unajua kuna hiyo sijui niiteje, lakini ni issue ya kisaikolojia kwamba watu wanahusisha muonekano wa mtu na uwezo wake wa kiuchumi.
Unajua G ni kwamba watu wanafikiria mtu akisema nimepiga hatua moja anataka kuone unaendesha Range, akuone kama GSM. Hapana, yani mimi kutoka kuwa yatima, mimi ni yatima, sina baba sina mama.
Umevaa suti.
Kutoka mtu kuwa homeless mpaka kuweza kupata mkate wa kila siku, nikiumwa natibiwa bila wasiwasi, ninavaa nguo nazotaka, ninasafiri ninapotaka, kwangu ni success. Lakini kuna mtu ambaye amezaliwa kwenye hayo mazingira ananishangaa sema, yani huyu anaona ni success hivyo, wakati mimi nimezaliwa na hivyo vitu navifanya. So that's why mtu mwingine anaweza kaona hakuna ambacho umefanya, lakini angejua historia uliyopitia. Mimi nilikuwa nauza mitumba pale Ilala, nimeuza mitumba sana pale, minada yote ya Dar, sijui mnada wapi, nimetembeza sana mitumba, nimeuza, nimefanya kazi viwandani kule kwa Modeuji, nilikuwa nalipwa shilingi 4,000 kwa siku, ni 6,000 lakini wanakata wanakwambia ni NSSF, wakati sina hata wanachama wa NSSF, wanakata 2,000 kwenye ile 6,000.
Wanapiga mfukoni, wanakupa 4,000 kutwa nzima. Kwa hiyo upate 8,000 inabidi udouble night mbili, yaani uende mchana na usiku, na chakula unajitegemea. Kwa hiyo kwa siku nzima za kutu umetengeneza 4,000, 3,000, na kazi ni ngumu kiwandani. So kutoka huko mpaka leo niko Pakistani, mtu bado haamini nimefanikiwa.
Unajua kuna rafiki yangu mmoja aliniambia kuna tofauti ya maendeleo na mafanikio.
Yeah.
Maendeleo ni yale mambo tunayoyaona kwa macho, nyumba, magari, nini nini, ambayo ni ya kibinadamu. Mafanikio ni kitu ambacho unakidefine mwenyewe kama hivyo ambavyo wewe umekidefine. Sometimes hatujui story yako kama hivyo, labda ndio sababu.
Yeah, pia mimi hata jenga nyumba siwezi kuja hapa Instagram nikaonesha nyumba yangu. It's not easy. Hata nikinunua gari siwezi kuposti kwenye peji yangu sasa nimenunua gari. Mimi sio celebrity kwamba ninataka nipate authenticity au nipate validity ya watu kuniamini au kuniona mkubwa. Mimi sio celebrity. Nikiwa na mali, nikiwa na chochote nitaviweka na kujua mimi. Sema kwani, lakini inapokuja swala nimeulizwa sasa vipi imekuwaje, nitaongea, ila siwezi anza kuonesha kabla sijaulizwa, inakuwa sio sawa.
Okay, so tuingie kwenye wewe na wazee wako. Idea ya monotheism umesema kwamba ni idea ambayo huielewi wewe, unachokielewa ni issue ya kwamba tuna wazee. Sasa tukisema utukosoe sisi, utatukosoa sana, kwa sababu hata sisi tuna maswali mengi hatujajijibu upande huu wa kwetu. Tuambie wewe, kwa mfano uko Pakistan, wazee wako unawasilianaje nao? Mipaka yao ikoje? Na uhakika wanakuona?
Iko hivi, imani yangu naomba ni clarify. Mimi ninaamini nature kupitia kwa wazee. Nature iko everywhere. Mimi huwezi uniambie kwamba kuna Mungu anayefanana na sisi, ana hasira, ameandaa moto, atanichoma, at the same time huyo Mungu ananipenda. Hai make sense kwangu. Lakini ukiniambia kuna asili ambayo ni nguvu, ni kama nguvu umeme, ni nguvu ambayo haina haja ya kuabudiwa. Huwezi kuimbia nguvu ya umeme inayoendesha mili yetu, huwezi kuisifu ipumbazike kwamba huyu jia amenisifu sana, ngoja nimbariki. Unajua hizo ni akili za kibinadamu kwamba jia akinisifu nampa buku, lakini energy ambayo iko beyond our speculative of thinking, huwezi niambia utaimbia mapambio ishangilie ikubariki alafu watu wengine siwabariki. To me hai make any sense. Kwa mimi ninaamini katika nature, kuheshimu nature. Mimi hata kuna wale juzi last time nilipokuwa nyumbani nilikuwa na marafiki zangu, kuna hawa wadudu wadogo wana miba wadogo wadogo sana, wana miba mingi kama panya, lakini mkubwa kuliko panya, sio nungunungu, sio alikuja nyumbani watu mpige mpige, nikamwambia msimpige, mnampiga kwa nini? Ukimgusa anajifold, anajikunja. Akajikunja, nikamshika vizuri asiniumize, nikampeleka kwenye majani, nikamweka, akaenda na maisha yake. Hiyo kwangu ni ibada dhidi ya nature. Yaani kwangu hiyo ni ibada na naamini nilibarikiwa mno kuliko mpelekea Mwamposa 100,000 akaniwekea mkono kichwani.
Okay, hapo hapo Noel, hapo hapo kabla hujaendelea, uliniambia kwa mfano kwenye stori yako ya mwanzo ya wazee, hiyo nguvu inasikia, ukiongea nayo inasikia maneno, right?
Yeah.
Kwa nini unahisi inaweza ikasikia maneno? Au, kama inaweza kusikia maneno, maana yake inaweza ikasikia nikiimba, nikiisifu, maana yake inaweza kawa ina hiyo sense. Sijui umenielewa argument yangu hapo kwamba inawezekana inataka kusifiwa, kwa sababu kama inaweza kanisikia nikisema nature, naomba unipe hiki na hiki, maana yake inaweza kawa inataka music, inaweza ikataka sifa na utukufu.
Iko hivi. Kwanza kitu kinachotaka sifa huwa kina matatizo ya akili. Yaani ukiona hata kiongozi kuwaletea maendeleo mpaka msifu, kuna uwezekano alipitia malezi mabaya utotoni ambayo yanamfanya hawezi kujisikia vizuri mpaka Asifiwe, yani awe praised. Sasa Mungu hawezi kuwa kwenye hiyo frequency. Nikiongea kwamba Mungu anaweza kusikia ninachomuomba au ile nguvu ninayosema inaweza kusikia ninachokiomba, ni kwamba mimi kabla sijaomba ninakuwa nina vibrate kwenye frequency fulani. Yani kabla sijatamka neno na kupenda, yani kabla sijamwambia mdada na kupenda, tayari mimi moyoni kuna frequency na vibrate nikimuona. Sasa ile energy nikivibrate inaweza kuwa connect, inaweza kuconnect na energy yangu ikavibrate na ika understand. Na ndio maana hakuna haja ya kutamka kwa kinywa sometime kwamba ninataka kufanya hivi. Unaweza tamka, lakini kabla hujatamka unakuwa umevibrate kwenye frequency fulani ya existence. Sasa ile nguvu inaweza kukuona wewe au kukusoma na kuelewa. Ukivibrate kwenye negative frequency itarespond kwenye negative frequency, na ukivibrate kwenye positive frequency itavibrate kwenye positive frequency. Lakini pia tunaenda beyond kwamba mimi naweza nikawa na vibrate kwenye negative frequency, ndio maana nashindwa kufanikiwa. Wazee wakaenda kunishape na kunitengeneza kisaikolojia, nikaanza kuvibrate kwenye positive frequency ambayo itanifanya sasa ile nguvu niendene nayo kwenye positive charges na niweze kufika pale ninapotaka.
Yeah, nimependa level ambayo umeizungumzia kwamba sisi ni vibration na hizi molecules zilizounda mwili sio sisi. Sasa hapo hapo kwenye hiyo vibration ambazo zinalandana, nyingine zinakataana, huoni kwamba ukiangalia idea ya dini kama Ukristo, ukiangalia dini ya dini kama idea ya Uislamu, idea ya Uyahudi na dini zote zinahamasisha kuvibrate kwenye hiyo frequency, kwa sababu ukiwa na vibrate ndani ya hiyo frequency yanakuwa yana manifest kupitia huu mwili, kwa sababu ndicho kinachoonekana, right? Maana yake huoni kwamba wanatuweka kwenye setting sahihi na wamefanya hivyo kwa miaka mingi sana, na huenda ni kitu sahihi kinachofanyika?
Hauwezi kuvibrate kwenye positive frequency wakati unawaona Waislamu wanaabudu majini.
No, unamaanisha nini wanaabudu majini?
Hauwezi.
Hawaabudu majini.
Naongea kwa muktadha wa Kikristo. Wakristo wanaamini Waislamu kwa sababu Waislamu wanakubaliana na majini kwamba majini yana exist na wanakubali kwamba majini yanaweza kuwasaidia. Mkristo akisikia hivyo anakemea pepo kabisa, anasema toka kwa jina la Yesu. Maana yake huwezi kuvibrate kwenye right frequency kama kuna kundi la watu unalichukia. Yani kuna kundi la, wewe ni Msabato, lakini ukiona mlokola amekula nguruwe unamuona yani huyu ni wa motoni. Kuna love na compassion unakuwa huna dhidi ya kiumbe fulani, kwa sababu tu huyo kiumbe haendani na mtazamo wako wewe. Alafu unasema una vibrate kwenye right frequency, that is a lie.
Okay, kuna kile kinachofundishwa, kuna kile wanachofanya watu, kwa sababu naamini ukiamua kujaji kwenye baadhi ya matendo kweli unaweza tukawa tuna vibrate kwenye frequency ambayo sio. Natamani haya mazungumzo tuyashushe kwenye lugha rahisi zaidi, lakini haiwezekani, inabidi tuongelee humu humu. Tunapozungumzia frequency jamani, tunasema, naomba nimpe msikilizaji wangu au mfuatiliaji wangu aelewe kwamba popote ulipo, labda una simu yako, una nguo zako, una mwili wako, hivyo ni vitu vitatu jumla. Kwa hiyo kuna simu, kuna nguo, alafu kuna mwili. Hivyo vyote ni vya kwako. Kwa hiyo umegundua kama wewe sio simu na wewe sio nguo zako, basi wewe sio mwili wako. So hicho tunachoongea nacho hicho sio mwili, sio chochote, hicho ndo kipo kwenye mfumo wa frequency, mawimbi. Okay, so ili kiweze kumanifest ndo unazungumzia hivyo sasa kwamba lazima uwe na taratibu ama mifumo ambayo iko sahihi ili uweze kuvibrate always kwenye frequency fulani ambayo ni positive, si ndio Noel?
Yeah.
Lakini inawezekana ni makosa tu ya hao watu wa hizi dini, lakini ukiangalia dini inachokisema, vitabu vinavyosema vipo sahihi, na ukiweza kuvibrate kama wanavyosema, ukiweza kutafsiri sahihi, unaweza ukaishi na hicho kitu na nature ikakupa hivyo vitu. Auamini hivyo? Labda ndicho akina Mwamposa wanafanya.
Mimi siamini. Okay, umeongelea Mwamposa before sijajibu. Naomba ni stick kwa Mwamposa kabla sijakimbia. Mwamposa anachokifanya, anawafanyisha watu meditation. Anachokifanya Mwamposa hata mimi naweza nikakufanyia na ukaanguka mapepo kabisa. Meditation.
Unazungumzia placebo effect kwamba ndo wanachokifanya.
Nimesahau kuhusu placebo, nilisoma kuhusu placebo.
Ya, ndio hiyo kwamba ndio hiyo unachokizungumzia meditation kwamba expectation inavyokutana na Na vitu fulani nini nini, kisaikolojia inaitwa placebo effect, mtu atafuatilia kivyake.
Sasa Mwamposa anachokifanya, wewe unakuja una shida, na wakati unakuja mpaka unakanyaga kwangu, tayari ushaaminishwa au ushaamini kichwani mwako kwamba nikifika pale ninapona. Yaani tayari sio kwamba umefika kwangu pando sasa ukaanza kuamini. Umeshaamini. Yaani nimeshakupiga propaganda kwenye TV yangu ya Arise and Shine kwa zaidi ya miezi 6 unaifuatilia. Yaani nimekupiga propaganda ya kutosha. Kumbuka kadiri unavyo consume taarifa ndio the more you become hiyo taarifa. Yaani mimi nikiwa nafuatilia mambo ya taarifa za siasa kila siku, automatic tu najikuta ninaanza kupenda siasa, yani naanza kuwa siasa. The more mtu anaangalia Arise and Shine nyumbani muda wote, the more anaanza ku become in that frequency ambayo hiyo TV na kutuni. Kwa hiyo mpaka anatafuta nauli, anapanda gari, anaenda kwa Mwamposa. Kwanza akimuona tu kuna aura, tunasema aura. Yaani mimi nikikupiga propaganda kwamba mimi ni mtu fulani hivi, nina manguvu ya ajabu, na siku ukiniona wewe lazima uvibrate kwenye low frequency kuliko mimi, kwa sababu tayari wewe unahisi mimi ni superior kuliko wewe. Ni kama unavyomuona Diamond. Diamond amepiga propaganda watu kwamba yeye ni msanii wa kimataifa, sio kitu gani, sio yaani ana magari, ana Rolls Royce, sio manini. Ukimuona hata akikupa mkono unapagawa. Yaani nimemshika mkono Diamond, means umesha open wewe na namna yako ya kuvibrate, una vibrate kwenye low frequency kuliko yeye. Kwa hiyo aura yake inakuwa ni kubwa kukushinda. Huyu mtu hata akikwambia neno kwamba ninaona unakufa kesho, bro, probably unaweza kuamka umekufa. It kills, yani inakuua kabisa.
Oh yeah.
Na akikwambia naona unafanikiwa, kwa sababu tayari umeshajiweka kwenye frequency ya chini kuliko yeye. Ndio hivyo. Lakini turudi kwenye meditation anayowafanyia Mwamposa. Mwamposa anakuita wewe, kaka njoo, anakupa mic, unaongea, anakuambia fumba macho, alafu ukifumba macho anaanza kukutabiria, ninaona hiki. Ukiwa umefumba macho alafu mtu mwingine anakuambia ninaona hiki, hata transformation ya brain yako inaanza kuona kila anachokiona. Ninaona fulani wachawi wamekuloga, wamekuandama, watakufanya hivi. Umefumba macho, you start to consume that information and that information inabadilika kuwa picha. So kulingana na ubongo wa mwanadamu, akija kukushtua sasa na ile kofi analowapiga pa na zile ule mvurugano wa akili ambao alikuwa ametransform ile mindset yako, unazimia, unazazimia
Unazungumzia, okay, kama nimekuelewa unazungumzia hypnosis. Anawafanyia watu hypnosis. Okay, I don't, okay. Okay. Natamani tuende deep, isiwe sana personal kwa mtu mmoja, lakini tumemtumia tu huyu mmoja kama ili mtu aweze kuelewa anayefuatilia mazungumzo na sio kitu personal. Iko hivi. Kuna hili wazo ambalo watu wengi mmekuwa mnaongea kwamba hawa watumishi wa dini wanakuwa wanawaita watu, wanawadanganya, wanawafanyia ndio hivyo. Kuna hoja nyingi, placebo effect, kuna hiyo hypnosis, kuna vitu vyote vya kisaikolojia hivyo. Lakini huwa najiuliza, tuzungumzie issue ya frequency hiyo hiyo. Burna Boy au Diamond akiwakusanya watu kwenye watu milioni kadhaa, alafu wakalipa pesa wakaingia, akawa anawaweka kwenye vibration ile ya kusema kwamba inama inama inuka, sijui F nyingi kibao,
Twende kushoto, twende kulia.
twende kulia, twende nini, vitu ambavyo havina maana yoyote kwenye maisha yetu. Mnaona kwamba amevunja rekodi na tunamsifia, analipwa mabilioni, lakini viongozi wa dini wanafanya kitu hicho hicho, wanakusanya huo huo umati, wanaamua kuwa tune kwenye frequency positive, kwa sababu ukiangalia wanachoongea watu regardless kama ni ya kidini, tuondoe mambo ya kiroho au nini, wanachoongea ni positive. Maisha yako yatakuwa mazuri. Exactly, tunahitaji watu waambiwe kwamba hoya, kesho patakuwa pazuri. Wanakuambia mume wako amekuacha atakurudia. Hicho ni kitu kizuri, hata kama kisipotokea. Mna matatizo gani na hawa watu wakifanya hivi?
Mimi ukiniambia maisha yangu yatakuwa mazuri, usiniombe hela, usinitengenezee mazingira ambayo nitaleta pesa kwako, kwa sababu pesa Ni energy.
Diamond si mnamlipa, Diamond si mnamlipa kuingia.
It's the same situation. Mimi wala simpigii upatu Diamond. It's the same situation. Mimi kaka, ukiniambia maisha yangu yatakuwa mazuri, halafu usinitengenezee mazingira yoyote ya kuleta pesa. Unajua pesa ninayotafuta mimi ni energy. Yaani mimi nina exchange energy yangu, ninatoa kwenye taasisi fulani energy yangu, halafu in exchange ninapewa pesa. Kwa mimi nikikupa pesa wewe, ninakuwa nimekugawia energy yangu mimi. Sawa. Sasa nikikupa mimi energy yangu, wewe kama umeamua kufanya kitu, kifanye tu, niambie nitafanikiwa, niondoke niende nyumbani. Haya mambo ya kunambia nilete fungu la kumi, tuna mchango wa kanisa, tuna mchango wa nini. Unajua we can worship even kwenye mawe, tunaweza tuka worship hata barabarani, sio lazima tuwe kwenye kanisa.
Lakini zama zimebadilika Noel, zama zimebadilika kwamba kufanya hivyo vitu, kukusanya watu sehemu inahitaji pesa kama uko maeneo ya mjini, na ukiangalia pia kwamba watu hawaambiwi kwamba hawalazimishwi, sio kama ni kiingilio kama kwenye show za mziki kwamba usipokuwa nacho uingii.
So
Kuna watu kibao wanaingia kule bure, lakini kuna shida gani mimi nikiwaambia watu kwamba watapona, nikiwaweka kwenye frequency sahihi ambayo labda sometimes I'm sure kuna watu wameingia pale wamejengeka kisaikolojia, wameanza kubadili mtindo wao wa maisha, maisha yao yamebadilika. Kuna watu wamekutana, ukikutanisha watu 1,000 sehemu Noel, lazima kuna mtu atakutana na mwenzake atampa deal, kuna mtu atapata mke wake, kuna mtu atapata hiki, kuna vitu positive vingi vinatokea kwenye hii mikusanyiko.
Unamjua jamaa mmoja anaitwa Mwakasege, mwalimu?
Ni mwalimu wangu namkubali sana pia.
Kwa nini unamkubali sana?
Napenda anavyofundisha na kwa sababu mimi napenda kujifunza kuhusiana na Mungu na Bible kiujumla na historia yake. So napenda anavyofundisha maisha, napenda maisha yake pia. Kwa hiyo ni mtu nimekuwa naye.
Kati ya 10 over 10, kati ya Mwamposa na mwalimu Mwakasege, wewe kama mtu wa Mungu na Jumapili unaniambia unaenda kanisani, toa 10 over 10 kati ya hao watu wawili.
Okay, ukilinganisha chochote Noel, lazima kutakuwepo na bora na ambacho sio bora. Mimi nachosema wanachokifanya.
Kipatikana na kisicho bora kwa Mungu wenu, yani kwa Mungu wenu, kwa nini tupate bora na kisicho bora tena? Itakiwa vyote viwe bora.
Hapana. Okay, sawa. Turudi kwenye hiyo hiyo wazee wako. Unahisi, ngoja kwambie, unahisi kweli turudi sasa kwenye wazee wako. Do you think tukifata hiyo formula yako, kwa sababu sasa tuiangalie kwenye nini, kwenye frame kubwa, tukaamua kurudi typically tuamini wazee, na unafahamu stori za ushirikina, unafahamu mambo mengi tunawaambia kuhusiana na ushirikina na imani hizi za jadi zinavyotumika. Do you think dunia itakuwa salama kuliko hapa tulipo sasa hivi na imani za kidini?
Dunia imeexist miaka takriban bilioni 6 kabla ya Abraham. Dini imeexist kwa miaka 2000 tu. Miaka bilioni 6 ya ulimwengu kuexist kwa amani bila wa Seljuki wala wa Ottoman kwenda kuwavamia Wakristo kule Syria, wala bila mtu yeyote kuuawa, wala Muhammad kupigana vita, wala mtu yeyote kuua mtu. Dunia imeexist kwa miaka zaidi ya bilioni 6. Kama huyo Mungu wenu alikuwepo kwa miaka bilioni 6, mwanadamu ameanza kuexist kulingana na fossils na navyojua mimi, ameanza kuexist takriban miaka 200,000 iliyopita, lakini dini imeexist miaka 2000 iliyopita. Kata hii miaka 2000 ya juzi, afu toa miaka 200,000 ya mwanadamu kuexist duniani, niambie vita ngapi vilipiganwa kati ya miaka 2000 hii na vita ngapi vilipiganwa miaka 2000 kurudi nyuma, kuua watu, massacre na vitu vingine, ukizungumzia amani.
Okay, ni hoja nzuri sana na nimeielewa, lakini unafahamu pia tukiondoa imani binadamu huwa alikuwa anaendelea. Kwa mfano tukizungumzia aspect ya biashara, kadri maisha yanavyobadilika, biashara inavyobadilika, maisha ya binadamu yalibadilika pia. Kwa hiyo kipindi ambacho watu walikuwa wanaishi miaka hiyo, jinsi ambavyo walikuwa wanakutana na nature versus sasa hivi. Kwa mfano uwepo wa jiji la Dar es Salaam hauhusishi dini yoyote. Dar ingekuwepo tu, hata kama isingekuwepo dini, isingekuwepo Uislamu au imani yoyote, Dar ingekuwepo.
Sasa do you think watu wanaoishi Dar es Salaam au kwenye miji wanaweza waka practice hizo imani kwenye hiyo level, au ingetulazimisha tukae porini ili tuweze kuendana nazo sawa? Kwa sababu kuna wazee wanasema huwezi kwenda mahali mpaka uwe umevua nguo, natakiwa mitishamba fulani. Maanake da ilibidi isiwe majengo, iwe ni mitishamba.
Ukiona mzee anakuambia uvue nguo au unajua hivi vitu saizi mostly leo hii vitu vingi vimekuwa ni utapeli. Hata sisi huku kwenye upande wetu kuna matapeli the same. Lakini mimi nachoamini, badala ya kwenda kwa mganga ambaye hatokani na dynasty yangu, hatokani na connection yangu, huyo mganga sio mzee wangu, hanijui, nikamwamini anipe dawa, mimi haimake sense. Mimi ninarudi kwenye roots zangu. Wangu amelala, nitaenda kwenye kaburi lao, nitafanya tambiko, nitafanya ibada, nitaondoka. Kama wako hai, nitaenda kwao, nitazungumza nao, wataniambia lazima watokane na mimi, lazima nitoke kwenye root, kwenye shina la viuno vyao. Wewe unaenda kwa mganga, yuko huko Mtwara, hakujui, hajui connection yako, yani hajui kitovu chako kimezikwa wapi, hana idea. Anakwambia vua nguo je kinyume nyume, na wewe ulivyo mpumbavu na vua nguo unaenda kinyume nyume. Hai make sense. Kwa hiyo watu wengi wanafikiri kwamba tukizungumzia kurudi kwa wazee wanafikiri ni kwenda kwa waganga wa kienyeji, matapeli na watu ambao hawatokana na connection yako. Lazima uende kwa watu ambao wanatoka, yani go back to your roots. Kama wazee wamefariki, make sure una care nature, waheshimu kila mtu, kwa sababu watu ni sehemu ya nature. Awe Mkristo, awe Muislamu, awe mpagani, awe mtu gani, muheshimu, kwa sababu huyu mtu ile energy inayo pass kwako ina pass kwake pia, kwa sababu hiyo energy ni nature. Nature inatupa zawadi ya pumzi, kila kitu the same, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe nani. Kwa ukifeli kumheshimu mtu yeyote, unakuwa una vibrate kwenye wrong frequency. Uheshimu chochote ambacho kiko kwenye nature. Kama kuna panzi, kuna nini, ukimwona hata panzi ameingia ndani kwako, usimuue, mkamate, mpeleke kwenye majani, mwachie aende. Unaona, jaribu kuishi na nature, lakini pia tafuta muda wa kwenda kwa wazazi wako. Kama uliwahi kuwakosea, nenda kwenye kaburi lao, fanya tambiko, waambie wazee, nilikukosea na sikupata muda wa kukuomba msamaha. Saizi nilikuwa mdogo, sikuwa na uelewa mkubwa, nimerudi kwenu, naomba talk to them. Lakini pia pata muda wa kutafakari, kutafakuri au kufanya tahajudi. Tahajudi ni meditation. Unaenda kwenye mto ambao ni nature au baharini ambako upepo unavuma mzuri, unakaa unazungumza na upepo, unawaambia nyie, wewe upepo unaenda hadi Asia, nenda kachukue kama mafanikio yangu yako huko, nenda ile kachukue mniletee. Kama ni maji, maji yana flow yanaenda mbali sana, nenda pale kwenye maji, kazungumza chote, zungumza nayo, yanawe, yaachie, yamwage, yaachie, yataflow, yataenda mbali sana, yatapeleka shida zako mbali. Wewe kaa na nature, stick na nature. Haijalishi. Sasa usistick na nature alafu unachukia watu wengine, unasema hawa wanaabudu Mungu wa Israeli ni wajinga. Mimi hapana, siwezi sema hivyo. Hawa wanaabudu Muhammad hawana akili. Unakuwa una vibrate kwenye wrong frequency. Heshimu kila mtu and love everybody. That is your
Wow. Okay, hiyo sasa sisi tuna kitabu chetu Wakristo, Waislamu tuna vitabu vyetu ambavyo vinahamisha hayo maarifa. Wewe hayo maarifa yalihamishwa through nani na alifikaje kwako na umepanga kuyafikishaje kwenye kizazi kinachofuata?
Mimi haya maarifa yalifikishwa kwa njia ya masimulizi oral. Unaona kama Waislamu wanasema wamehifadhi Qur'ani kichwani, hata mkichoma vitabu vyote vya Qur'ani bado wanaweza kaiandika Qur'ani yote ikarudi. Ndio mimi nimehifadhi haya mafundisho, nimekaa na kabila langu. Mimi kama narudia tena, mimi ni Msukuma. Wasukuma jioni kijijini huwa tunakaa tunawasha moto, tunasimuliana hadithi nyingi. Sisi tuna nabii, unajua kuna nabii anaitwa Sita, Nabii Sita. Unamjua Samuel Sita?
Samuel Sita au?
Unamjua Samuel Sitta, spika wa bunge, aliyekuwa spika wa bunge?
Na kitabu chake nimekisoma. Ah, no, huyu ni yeah.
Anatoka kwenye dynasty ya kina Sita. Hawa kina Sita Walikuwa ni tunawaita kwa Kisukuma bahangi, ni manabii, ni watabiri. Huyu Nabii Sitta original, yeye wa kwanza yuko hata historical sites zake zimekuwa preserved kule Bariadi. Ukienda kule kuna sehemu ambapo alikuwa anachunga, alafu Masai walikuja kuvamia. Unajua sisi Wasukuma kawaida yetu sio wafugaji, ng'ombe zote tunazoziona kwa Wasukuma na Wataturu. Sisi tulikuja hapa East Africa kama wakulima na tulikuwa tunalima, tukakuta Wamasai tunawamudu, tukaiba ng'ombe zao. Mpaka leo Masai na Msukuma hawawezi kukaa meza moja wakala wakaelewana, labda hao wa mjini, lakini
Na ndo tunaongea hapa. Unafahamu ndio DNA zinazoongea hapa Masai na Msukuma.
sisi sio wafugaji kwa asili. Sisi ng'ombe zote tumewezesha mabinti zetu kwa makabila mengine akatupatia ng'ombe, lakini pia ng'ombe nyingi tumeiba kwa Wamasai na Wataturu. Kwa hiyo Sita alikuwa anachunga ng'ombe, Wataturu wakawa wamefuata, Wamasai wakawa wamefuata ng'ombe zao, kwa sababu wao walikuwa wanaamini ng'ombe za Wasukuma ni za kwetu, wakawa wamezifuata. Alivyowaona alibadilisha zile ng'ombe zote zikawa mawe, mawe makubwa, na yeye akawa mawe. Wamasai wamefika pale wakakuta ni mawe. Walipoondoka Wamasai, alibadilisha zile ng'ombe, alikuwa anaenda anaikanyaga kila ng'ombe, kila jiwe analikanyaga, kilikanyaga linabadilika inakuwa ng'ombe. Alibadilisha ng'ombe wote, wakabaki ng'ombe watatu ambao walifeli kubadilika. Hao ng'ombe watatu mpaka leo kuna mawe matatu yapo, na kila jiwe kuna nyayo imebonyea, yani nyayo imekanyaga ikabonyea kwenye jiwe, nyayo ya Sita. Sita alitabiri ujio wa wakoloni na ujenzi wa reli kutokea Mombasa mpaka Ziwa Victoria. Sita alisema, nimeota, nimeona vipepeo weupe wamekuja na wametengeneza nyoka mrefu ambaye kichwa chake kinaanzia kwenye maji na kinaishia kwenye maji. Baadaye watafsiri walivyokuja wakaelewa ile ndoto ya Sita alikuwa anamaanisha vipepeo weupe ni wazungu, lakini hawa wazungu wamejenga reli inayoanzia Mombasa, Indian Ocean kwenye maji na inaishia Ziwa Victoria kwenye maji. Sita ametabiri mambo mengi. Ametoka Sita akaja Mwanamalundi. Mwanamalundi amesaidia jamii, amefundisha mambo mengi. So ukija kwenye,
Niambie kitu kuhusiana na huyo huyo Mwanamalundi ni maarufu zaidi kuliko Sita. Tuambie Mwanamalundi maajabu yake yalikuwa ni nini?
lakini Sita ndo mwenye nguvu kuliko Mwanamalundi. Ni basi labda hakuwa maarufu.
Okay. Wote ni manabii.
Ni manabii, ni manabii wahangi.
Okay. Mwanamalundi nasikiaga bana maajabu yake. Tupe kaka, naona kama ngoja kwanza, Mwanamalundi ni wa kwenu pia?
Mwanamalundi ni Mnyamwezi, lakini Wanyamwezi
Ah, okay.
ngoja nimalizie hapo. Wanyamwezi ni Wasukuma kama haujui. Kuna kwenye lugha tunaita, kuna
Kaka, sio nadharia njama hizi.
hapana, nisikilize, nakupa fakti. Kwenye lugha kuna Krioli na kuna Pijini.
Okay.
Unakubaliana na mimi?
Yeah.
Kriole ni pijini ambayo inakomaa kuwa lugha, inaweza kurasimishwa kuwa lugha. Unakubaliana na mimi? Hakuna kabila linaitwa Wasukuma. Ya, Mwanamalundi amepigana na wakoloni, maana sisi Wasukuma tuna nguvu nyingi, lakini waliopelekwa utumwani wengi ni Waha kuliko Wasukuma. Ni Waha na Wanyamwezi wa Tabora, kwa sababu Mwanamalundi alifanya mambo mengi sana. Ukizungumzia Wasukuma kwa ujumla, ukisema hawa ni Wasukuma, unamaanisha makabila mengi kwa pamoja ndio yanaitwa Wasukuma. Ni kama Wakuria, ukisema hakuna kabila la Wakuria, kuna Wazanaki ndani, kuna Wangoreme ndani, kuna Waisenye ndani, kuna Waikoma ndani, kuna Wanyabasi.
Yeah.
Ukiwajumlisha wote ndio wanakuwa Wakuria. Mzanaki hawezi kusema mimi sio Mkuria, atakuwa amechanganyikiwa. Ndio the same hata sisi kwa Wasukuma.
Yeah.
Wasukuma ni kabila moja lenye lahaja mbali. Mfano mimi natokea kwenye lahaja inayozungumzwa Bariadi, wanaitwa Wanyantuzu. Ndo wale unaona wakorofi wanaongea kwa kukandamiza zaidi kuliko wale Wasukuma wengine. Sasa leo siwezi kusema sisi Wanyantuzu sio Wasukuma, nitakuwa nimechanganyikiwa. Ndo the same na sasa Wanyamwezi na wao walikuwa ni sehemu ya hizi lahaja, lakini walikuwa wakaingiliana na makabila mengine, wakaingiliana na Mwarabu kina nani wale walikuwa wanafanya kazi na kina Mirambo wale yule Mwarabu nani, nimemsahau. Biashara Abushiri.
Okay.
Ya, Abushiri akawa amefanya kazi sana na Wanyamwezi, amewafundisha Uislamu, amewafundisha mambo mengi Abushiri na watu wake. Lakini baada ya muda mrefu wakaanza kuwa wanazungumza lahaja ya Kinyamwezi. Kinyamwezi sisi kwa Kisukuma tunaita Banang'weli. Banang'weli maana yake ni watu wa South, ni South people, yani watu wa kusini.
I say I hope una enjoy hiki ambacho unakiona hapa. Yes, acha tumalize hii session 1 alafu tunaingia kwenye session 2. Guys, asante kwa kile ambayo unaifuatilia. Tunaendelea hapa kwa muda sio mrefu.